Kuna video yangu moja nilizungumzia kuhusiana na kufunga uzazi. Nikasema mama, kabla hujafunga kizazi chako, yani kukatwa ile mirija ili usiweze kubeba mimba tena, ni vema kuweza kujiridhisha vizuri, sija baadaye ukabadilisha maamuzi afu mwisho wa siku ukapata changamoto. Sasa basi, kuna mmoja wa wafuatiliaji wangu aliniuliza maswali kutokana na ile video kuhusiana na kufunga uzazi, na walikuwa wao wako tayari kuweza kufunga vizazi vyao, lakini madaktari hawakuwa tayari na waliweza kuzuia. Sasa kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, kwa nini walizuia, basi nitaelezea. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini tuendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mmoja wapo alikuwa ni huyu anaitwa Emi Love, anasema kwamba mimi tayari nimepasuliwa mara 4, mtoto ana miaka 5, sasa hawajanifunga kizazi. Niliwaambia wakasema naweza pata mtoto tena, kwa nini wafanye hivyo? Ingawa ni hatari kwa mama. Nimeenda mara nyingi wamekataa. Ina maana nikija nafikiri alikuwa nafikiri nikihitaji mtoto tena naweza pata hayo madhara uliosema. Yako madhara mengi sana ambapo kama mama umejifungua kwa upasuaji mara nyingi, mara 4, mara 5, mara 6, mara 7, lakini bado ukaendelea kupata mimba ambayo inaweza kutokea. Huyo alikuwa anauliza madhara ambayo nilielezea kwenye ile video, lakini kikubwa nilichozungumzia ni kuhusiana na kufunga uzazi wako kabla ya kufanya mazungumzo mazuri na mume wako au malengo yako yakoje. Na huyu mwingine anasema kwamba hata mimi hawajanifunga, nilipouliza walisema umri wangu bado mdogo. Sasa kuna mambo mengi huwa tunaangalia. Unajua katika jamii yetu haswa kwa kizazi cha sasa hivi, unaweza kwenda hospitali, ni kweli kwamba umejifungua labda watoto watatu wanne, sawa, na ukaomba kizazi chako kiweze kufungwa ni kukatwa ile mirija. Lakini ukiangalia mji wa uzazi uko vizuri, ndani unapona vizuri, na inaonekana kwamba labda mtoto wa kwanza alikuwa ni wa mwanaume mwingine, mtoto wa pili wa mwanaume mwingine. Sasa hivi ndio umefanyiwa upasuaji labda mara 4, ila watoto wawili ndio mume umeolewa naye. Kwa watoto wawili wana baba zao ambao hujaolewa nao na wameshachukuliwa labda nao baba zao wanaishi nao huku. Kwa hiyo una watoto wawili na umeolewa na mume wako, mna watoto wawili. Sasa unakuta malengo ya mume wako labda kuwa na watoto watatu au wanne. Sasa madaktari huwa tunaangalia vitu kama hivyo kwamba kama mji wako wa uzazi uko vizuri na kama kuna uwezekano wa kuweza kupata mimba tena, basi tukiona uko vizuri, basi tunaweza tukakwambia kwamba usifunge kizazi hata kama wewe unakuwa umesema na umeamua. Sawa? Lakini mara nyingi unakuwa ni ushauri, si kwamba unalazimishwa. Sasa kwa mfano kama huyu alisema alipasuliwa ana watoto wanne, huyu anaitwa nani? Anaitwa Emilavu. Ana watoto wanne, aliomba kuweza kufunga kizazi wakakataa. Madhara yapo, hatuwezi kuepuka madhara yake. Ndio maana ukishafanyia upasuaji mara 4 mara 5, huwa tunashauri kwamba kama unaweza ni bora ukafunga kizazi. Lakini kuna wale ambao unakuta kizazi chake labda alinusurika kiweze kupasuka kwenye mimba ya 4 ambayo ni upasuaji wake wa 4. Huyu mara nyingi huwa tunasisitiza kabisa, na kama ulipasuka mji wa uzazi lakini haukuchanika vibaya kwamba hujatolewa, basi utakatwa mirija hata kama madaktari hawajakushauri, kwa sababu lengo lao ni kuweza kukuokoa uhai wako. Kwa swala la kufunga kizazi, mara nyingi huwa tunapenda mama na baba muweze kuzungumza nyumbani kwenye ile mimba yenu ya mwisho. Mnapokuja hospitali basi mnakuja tu kusaini na sio kuja kuleta maelezo. Kwa mfano kuna kuta mama ambeba mimba, mume wake yuko nyumbani, naombe mama, wewe umeshajifungua mara 5 labda kwa upasuaji au mara 6 kwa upasuaji, kwamba kwa nini hamjazungumza? Kwa wakati mwingine madaktari wakiona kama kuna shida, wanaweza wakafunga ile mirija kwa kuhakikisha kwamba ili wanaokoa uhai wako ujao, kwa sababu kuna baadhi ya watu ukiwapa elimu wanakuwa hawaelewi na labda wanaamini kwamba ukikatwa mirija inaweza kaleta shida kwenye kipindi chako cha maisha yako hapo baadaye, kumbe si kweli. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kufungwa mirija yako pasipokuwa na ile ridhaa yako ambayo inatakikana, japo ni mara chache, pale ambapo wanaona kwamba wanaokoa uhai wako. Ndio maana unakuta wakati mwingine unapoenda kujifungua unakuta mji wa uzazi umetolewa bila ridhaa yako. Kwa nini? Kwa sababu labda ulichanika vibaya, wewe haukuwepo, kwa maana kwamba labda ulikuwa dawa ya usingizi, upo kwenye usingizi, wakaona wanashindwa, kila wakijaribu kuweza kuushona vizuri inashindikana. Huwa tunautoa. Tukishautoa tunakuja kuambia kwamba tulitoa ili kuweza kuokoa wewe, kwa sababu ulikuwa unapoteza damu nyingi. Kwa hiyo kung'ang'ania kuwa na mji wa uzazi wakati huo ungeweza kuleta shida kwamba ungepoteza maisha yako, inakuwa haina maana. Kwa hiyo Hii huwa inatofautiana kati ya mama mmoja na mama mwingine, lakini tunapenda kwamba mama ukishakuwa umejifungua mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita kwa upasuaji, ni vyema uweze kuzungumza na mwenza wako mapema, muweze kukubaliana. Unapokuja kwenye upasuaji, iwe tu ni hatua ya kuweza kusaini na kuweza kukubaliana kwamba tunafunga mirija. Kwenye ile video nilizungumzia kama hujafanya mazungumzo mazuri, kuna wengine huwa wanakurupuka, anaweza kawa na hasira kwamba alipata hiyo mimba kwa bahati mbaya au kitu chochote kile ikapelekea kwamba akaja kusema kwamba mimi nataka nifunge mirija. Ndio kitu kama hichi. Kwa hiyo kama hukumshirikisha mume wako ukaamua wewe mwenyewe kwamba mimi naomba nifunge mirija na umeolewa hapo kwenye ndoa, mara nyingi inaleta ukakasi. Ndio maana madaktari huwa hawahitaji, kwa sababu utapokuja kufunga mirija, mume wako atakapoleta moto kule nyumbani, mwisho wa siku utakuja umzingizie daktari kwamba alifunga mirija bila kuwa na idhini yako. Na hii nilizungumza kwenye ile video. Kama ukusikiza hiyo video, basi unaweza kuklik suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo, kwamba kuna baadhi ya kina mama wanasema walifungiwa mirija ya uzazi na wamefungiwa kizazi bila ridhaa ya kwao, kitu ambacho si kweli. Na kama ni kweli, maana yake inawezekana hiyo mimba aliyobeba ilihatarisha maisha yake. Mwisho wa siku madaktari wakaona huyu akija kupata tena mimba ndo atapoteza kabisa maisha. Kama sasa hivi amehatarisha maisha yake, ni bora tuifunge mirija ili mwisho wa siku asije kupata mimba tena. Maana akija kupata mimba tena inaweza pia ikampoteza yeye au ikampoteza yeye na mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa hiyo mara nyingine watu tunafanya hivyo, haijalishi. Wakati mwingine unaweza kukuta ubeba mimba ya kwanza, mtoto akaja akaumwa sijui malaria akafariki. Mimba ya pili mtoto akaja akaumwa kitu fulani akafariki. Mimba ya tatu ujifungua mtoto alipokuwa na miaka 4 sijui akapata ajali akafariki. Mimba ya tano, yote unajifungua kwa upasuaji. Mimba ya tano umejifungua kwa upasuaji, mji wa uzazi umepasuka ukiwa unakuja kuelekea hospitali au unaenda hospitali au ukiwa unatoka nyumbani kuja hospitali, umepasuka, mtoto akafia tumboni. Maana yake wewe huna watoto. Mwisho wa siku madaktari wanaweza katoa mji wa uzazi wakauondoa kabisa na usije kuzaa tena kwenye maisha yako, hata kama huko nyuma hauna historia kuwa na mtoto au ulishapoteza watoto wengine. Kwa nini? Kwa sababu ya kuokoa uhai wako na kupunguza hatari za wewe kuweza kupoteza maisha. Kumbuka kwamba uhai ni bora kuliko hivi vitu vingine vya uzazi ambavyo unaweza ukaishi bila kuwa navyo. Unajua kwamba wakati mwingine kuwa na mtoto ni bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio lazima. Na baadhi ya watu walizaliwa hawawezi kuweza kubeba mimba na wanaishi maisha yao wakiwa na furaha, wanaishi na watoto wengine wa ndugu zao, au wanawachukua watoto ambao katika hali ngumu, wanaweza kuwalea na kuwahudumia. Hiyo inawapa furaha wao. Sio lazima sana kuhakikisha kwamba kuwa na watoto. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa wananiuliza haya maswali ni wale ambao waliambiwa wafunge kizazi, lakini waliwaambia madaktari wafunge kizazi, lakini madaktari waligoma. Kwa hiyo kuna sababu, lazima ni vyema uweze kumuuliza daktari, atakupa sababu ambayo iko vizuri. Huyu mwingine yeye anaitwa Shura, anasema daktari, kama mirija ilikatwa, mimba ilitunga kwenye mirija, na je kuna uwezekano wa kupata mimba? Inategemeana. Uwezekano wa kupata mimba upo. Kama mrija mmoja umekatwa, unaweza kupata mimba kawaida kabisa kiasilia, kwa maana kwamba mnashiriki tendo la ndoa na unaweza kupata mimba. Lakini kama imekatwa mirija yote miwili, inabidi uende kupandikiza mimba yako ambayo tunaita IVF, ambayo ni gharama. Japo wenzetu ambao kama una pesa inawezekana kabisa ukapata mimba mapacha na ukajifungua watoto wako ambao wako vizuri, kama imekatwa mirija yako yote miwili. Kama ni mmoja, basi unaweza ukapata mimba kawaida tu, na kuna watu ambao wanajifungua watoto 4, 5, 6 mpaka 8 kwa mrija huu mmoja tu. Kikubwa tu wewe unafanya kazi vizuri. Lakini vile vile kuna huyu mwingine anasema habari dokta, na majukumu, asante kwa somo zuri. Mimi na swali, nina miaka 30 na watoto, nimezaa kwa operation, nimefika mwisho. Je, kutokana na umri wangu naweza funga? Na mimi niko tayari kufunga. Na je, kuna madhara yoyote? Na mwili unakuwa una uhitaji kama kawaida? Nafikiri anazungumzia kuhusiana na tendo la ndoa. Kukatwa mirija hakupunguzi hamu ya tendo la ndoa, hakupunguzi uwezekano wa kufanya tendo la ndoa, hakuna shida yoyote, kwa sababu mirija kazi yake ni kupitisha tu mayai. Kwa hiyo ile mirija inakuwa imeondolewa, kwa maana kwamba mayai yanakuwa hayapiti. Kwa hiyo ile hamu ya tendo la ndoa inakuwepo, wala kunakuwa hamna shida yoyote. Sasa kufunga mirija au kufunga uzazi huwa hatuangalii umri, ni makubaliano maana ya wewe na mwenza wako kwamba unataka muwe na watoto wangapi, baba 6. Sasa kama umefikisha watoto 6 na una miaka 30, huu muda uliobakia basi ni muda wa kuenjoy, wa kusomesha watoto 6. Hatuangalii umri eti mpaka ufikishe miaka 45 au miaka 50 ndio ufunge kizazi. Ni makubaliano wewe na mume wako, lakini vile vile na wewe mwenyewe kutoka ndani yako wewe kama mama. Kama nilivyosema kwenye video nyingine, unaweza kukubaliana na mume wako afu mume wako akaja akafariki. Akishafariki mmezaa watoto 4, lakini ukaja kuolewa na mtu mwingine anahitaji na yeye watoto 3, maana kutakuwa na watoto hao 7. Kwa hiyo lazima uangalie hivyo vitu kwamba hata kama mume wako akija akifariki au watoto 4 wewe kwako wanatosha. Ukiolewa na mwanaume mwingine kama anataka mtoto utamwambia na mimi kizazi nishafunga, sihitaji mtoto. Otherwise aweze kutumia gharama zake kufanya IVF, ili uweze kupata mimba kama kuna uwezekano. Kama hawezi, manake mahusiano yataishia hapo, ili akatafute mtu mwingine ambaye anaweza kumuoa akapata watoto. Hilo ndo kubwa ambalo unatakiwa uweze kuzingatia wewe kama mama. Huyu mwingine kwamba anaitwa Siti nafikiri Rashidi anasema, Dokta, mimi nina miaka 35 na watoto 6, mume wangu amesema nifunge. Kama mume wako amesema ufunge kizazi, na maana tayari huyu ameshakuwa muelewa na yuko vizuri, na mimi nikupe hongera sana Siti kwa kuwa na mume ambaye ameelewa kwamba sasa watoto 6 wanatosha. Kwa hiyo mnaweza mkakubaliana mkafunga kizazi. Lakini vile vile sio lazima ufunge kizazi, kuna njia za uzazi wa mpango za muda mrefu. Kwa mfano kuna vile vitanzi vya miaka 10, unaweza ukaweka miaka 10. Kwa hiyo mpaka kije kiishe muda wako kuweza kufanya kazi ni miaka 10 ijayo. Sasa kama na miaka 35 miaka 45. Kwa hiyo kipindi hicho unakuta tayari umeshaanza kutafuta ule ukomo wa hedhi na una uwezekano tena kuweza kupata mimba. Kwa hiyo ni makubaliano, sio unafika hospitali ndo tayari ndo ukishafika pale ndo mnaanza kuzungumza issue za kwamba uweze kufunga kizazi, na hiyo mwisho wa siku inakuwa changamoto. Na mara nyingi watu pendi sana au hamkukaa pamoja. Kama mmekaa pamoja inakuwa rahisi hata kukuja kuweza kusaini, kama mume wako amekubali na yeye anasaini, basi mwisho wa siku ile mirija inaweza kufungwa ili usiweze kubeba mimba tena. Lakini kama mkukaa pamoja ukaja na maelezo yako, mara nyingi inaleta ukakasi. Kuna baadhi ya kina mama huwa wanawashtaki baadhi ya madaktari, na unakuta walikubaliana vizuri, lakini baadaye mama anageuka kulingana na kwamba ameona labda kuna changamoto kwenye familia yake, anageuka anasema kwamba haikuwa ridhaa yake. Kwa hivyo vitu huwa vinatokea na baadhi ya wagonjwa huwa wanabadilika. Kwa hiyo kikubwa tunachosisitiza ni kwamba kama umefika ukomo, basi hakikisha mume wako unamweka sawa, siku ambayo unaenda kujifungua muende wote, ili mume wako akaweke sahihi. Na kama utakuwa na swali kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango, haswa mara baada ya kuweza kujifungua, utumie uzazi wa mpango upi ambao utakusaidia kutokupata mimba kwa kipindi ambacho wewe unataka usipate mimba, miaka 3, 4, 5, 10, basi unaweza ukaklik suggestion video hiyo hapo ukaelewa kuhusiana na uzazi wa mpango upi uweze kutumia na ni muda gani mara baada ya kuweza kujifungua. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.